Karibu sana dadangu, na hii ni nafasi ya kwako pia kujitambulisha kwa majina.
Sawa, asante. Kwa jina naitwa Merina Mkuchu. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko Dar es Salaam. Kwa sasa ninaishi Dar es Salaam na kazi zangu pia nafanyia Dar es Salaam.
Wakati mwanzo ulikuwa unaishi wapi?
Mwanzo niliishi Mbeya kwa muda mrefu kwa sababu ya kazi. Nimekaa Mbeya muda mrefu. Dar es Salaam nimehamia mwaka 2016.
Okay, tuzungumzie tu kwenye huduma ya uimbaji. Kumekuwa kuna malalamiko, kumekuwa kuna maneno yako chini chini, waimbaji kutokupeana sapoti, waimbaji kuonekana pia haswa waimbaji wa nyimbo za Injili kuonekana kama support, kupeana wao sapoti wao kwa wao kupo chini sana, ni tofauti hata pia na watu wa kidunia wanaoimba muziki ya Bongo Flava. Hili kwako wewe umelionaje au likoje?
Aha, yani kwa mimi kwa kweli ninaweza niseme kwamba sijaliona kwa upande wangu. Yawezekana watu wanasema hivyo na nini, lakini kwa namna nilivyoanza hata huduma hii, sijaanza muda mrefu sana toka nimefanya maamuzi ya kuanza kufanya huduma hii, na nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa kwenye huduma yangu niliweza kumshirikisha bwana mmoja mtumishi wa Mungu anaitwa Walter Chilambo. Kwa kweli hata kwa mara ya kwanza wakati ananipokea, the way alivyopokea yani maamuzi yangu, na nilipokaa na nikamwambia, sijaona kukwamishwa kwa kweli, na ni kitu ambacho si kwangu tu anakifanya sana, maana before hata sijasimama mimi kama mimi nilikuwa na kikundi ambacho tuna kikundi kinaitwa Trimelo, na ndio tulianza kumapproach Walter, alitupa support kubwa sana. Sasa haya maneno ya chini chini kwa kweli siwezi kuyasemea sana kakaangu, lakini kwenye utumishi mimi ninaamini watu huwa wanasapotiana. Kama inatokea basi mimi bado haijanitokea.
Na kufanya kazi na Walter Chilambo, outcome yake au matokeo yake kwako binafsi yalikuwaje? Labda unaweza kuelezea kidogo.
Aha, kufanya kazi na Walter Chilambo kwa kweli kwa kwangu mimi ni baraka mkubwa sana, kwa sababu kama ninavyokuambia ni kazi yangu ya kwanza hii nimeitoa, na nilifanya kazi chini ya uongozi wake, nimefanya kazi chini ya studio yake. Kwa kiasi kikubwa sana alinisapoti yeye pamoja na familia yake, napenda kuwashukuru sana. Lakini outcome yake nimeiona, kwa sababu kwa sasa hivi pamoja na kwamba wimbo unakaribia wiki tu ya pili, ila ninaona watu wanavyonipigia tayari, nimepigiwa simu na redio mbalimbali, media mbalimbali, na ninajua yawezekana kweli ni nyimbo nzuri yenye baraka, lakini hata kwa kutumia tu lock na mtu akaona kabisa kazi imefanywa Love Music Brand, nadhani ni impact kubwa ya mimi kufanya kazi na Walter. Yeah, na mengine mengi, baraka nyingi kama hizo.
Na
Yeah.
okay, na tukizungumzia tu kwako binafsi, umesema hauna muda mrefu kidogo kwenye huduma, labda maisha yako kabla ya huduma yalikuwaje?
Ndio. Maisha yangu kabla ya huduma ni mtumishi wa Mungu, ila nilikuwa nazungumzia kwa huduma ya uimbaji seriously ambayo nimeamua kuifanya kwa sasa. Ila before nilikuwa ninaimba japo si sana, naimba tu kwenye ibada tu za kanisani, naimba kwenye vikundi mbalimbali, lakini nilikuwa bado sijafanya mimi kama mimi na kujitokeza kama nilivyofanya sasa. Kwa hiyo nilikuwa tu na maisha ya kawaida, na mimi ni mwajiriwa, nimeajiriwa sehemu fulani, kwa hiyo ninafanya shughuli zangu huku ninamtukuza Mungu.
Na
Yeah.
hapo hapo tukikazia kazia hapo hapo ulipozungumzia kwenye ajira, waimbaji wengi wamekuwa kama hawajishughulishi sana na vitu vingine.
Hii inawapelekea kuonekana kama wanafanya kitu kimoja tu.
Ndio.
Let's say kama ni kuimba, basi mtu anaonekana anaimba na kiasi kwamba akishuka hata kiuchumi, kifinancial, watu wanaona inakuwa kama inamfelisha hata yeye mwenyewe binafsi.
Mm. Mm.
Wewe dada yetu ni mwajilia, na hapo hapo pia unaimba, una kipi cha kuambia sasa?
Mm. Mm. Kwa kweli niwatie tu moyo. Unajua, unapofanya huduma kama hii hutakiwi kuangusha pia jina la Bwana Yesu, unatakiwa uwe juu. Kwa hiyo pamoja na uimbaji, pamoja na huduma, tunafanya kama huduma, ila tunatakiwa kujihangaisha na vitu vingine, kujishughulisha na vitu vingine, maana hata Mungu naye anapenda watu wake wawe juu. Kwa hiyo niwatie moyo watu wafanye, hata kama si kuajiriwa, kuna kujiajiri pia kwa vitu vingine.
Okay.
Unajua kazi ya gospel au kazi ya kuimba, kufanya kama kutangaza jina la Yesu, si haliko kibiashara sana. Hata wanaofanya ninaamini wanaweza wakalishuhudia hilo, liko kihuduma zaidi. Kwa hiyo ni lazima ili upate sapoti nyingine ya maisha mengine yaendelee, ni vizuri ukajishughulisha na vitu vingine, aidha kuajiriwa au kujiajiri wewe mwenyewe. Kwa hiyo niwatie moyo kwa hilo, wafanye hivyo.
Okay, dada yetu Merina, I don't know ni Merina jina, si ndio?
Merina,
Sasa tuzungumzie kidogo kwenye swala la kualikwa mialiko tofauti tofauti, na haswa kwa dada zetu.
ndio.
Mimi nimekuwa nipo kwenye hii industry kidogo na kamuda muda, nimekuwa na experience ya wadada kulalamika kwamba wanaalikwa kwenye huduma for a purpose, labda pasta fulani, mapasta wanawatongoza, yani pasta anakualika for a purpose, sio kwa ajili ya ile huduma, lakini kwa ajili ya lengo fulani.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri ni kitu ambacho unaweza ukawa umekisikia pia, si ndio?
Mm. Ya, nimesikia, lakini ni kama hivyo unavyosema. Yaani unajua siwezi kuliongelea sana kwa sababu kiukweli kabisa kutoka moyoni haijawahi mimi kunitokea, labda kwa sababu ya ugeni wangu, kwa sababu ya upya wangu, sina hakika. Lakini mimi kama mimi haijawahi kunitokea na sijawahi kushuhudia mtu akaniambia straight kwamba mimi nimetokewa na hiki, na mimi ninasikia tu vitu kama hivi. Kwa hiyo siwezi sana kuliongelea hilo kwamba inakuwaje au ikoje, ila naamini kama inakuja inatokea hivyo, basi hekima na busara lazima tuitumie na ujue uko hapo kwa ajili ya nini. Yeah.
Okay. Bwana sawa, sisi tunashukuru sana kwa muda wako. Facebook na Instagram pamoja na YouTube unapatikana kwa jina la lipi?
Merina Mkuchu, YouTube Merina Mkuchu, ukiandika tu Merina Mkuchu itakuja hapo. Facebook Merina Mkuchu, Instagram Merina Mkuchu.
Ubarikiwe sana, na naamini the next project zinazokuja zitakuwa ni project kubwa sana kwako.
Yeah. Yeah, na watumishi wa Mungu wategemee mengi makubwa zaidi ya hii.
Kama
Hii ni nyimbo tu ya kwanza, lakini hivi karibuni nategemea nitaachia nyimbo nyingine ambayo tayari iko imeshaandaliwa na baadaye na kufanya, yani kabla hata ya mwaka kuisha, nategemea hata kutoa hata kama ni 3 au 4 na hatimaye kufanya album kabisa. Kwa hiyo wategemee mengi mazuri, baraka tele katika kusikiliza baraka hizo kutoka kwa Merina Mkuchu.
Kuna jirani yangu hapa ananiuliza eti umeolewa na una familia au bado uko single single? Bado uko msingo msingo?
Nina familia, nimeolewa, kwa hiyo sio single, nina familia.
Bwana sawa, tunashukuru sana kwa muda wako.
Amina, asante, ubarikiwe sana.